Swala la GB64, mnaniuliza maswali mengi sana kuhusiana na huyu mtu. Guys, GB64 kafanya makosa. Kafanya makosa. Alitoa kauli ya uchochezi sio nzuri kwenye mpira wa Tanzania. Hata kama sisi ni Wamongoli, ifikie hatua tuwe tunatambua mipaka yetu. So unaongea tu ili mradi kuwafurahisha watu. Kakamatwa ndiyo, katoa kauli ya uchochezi, sio kauli nzuri katika mpira wetu. Sisi ni Wamongoli lakini tuna mipaka. Tambueni mipaka yenu mashabiki. Kuna kauli aliitoa kwamba kunako mchezo wa tarehe 20 viongozi sio akifanya nyokonyoko hawatotoka pale uwanjani. Zile ni kauli za uchochezi. Mbona mseme ukweli mashabiki, mnakuwa machawa? Mimi sipendi hizi tabia. Katoa kauli ya uchochezi, lazima serikali imwajibishe. Mbona si hatujakamatwa? Mimi nimeanza kuwa Mmongoli lini? Kuna siku hata moja nimekamatwa mimi, nimesikia MCHOME ameshikwa hata shati. Natambua mipaka yangu. Ndio maana nakwambiaje, mashabiki wengi wa mpira, mpira hawaujui, mpira wanaushabikia. Tambua mipaka. So anatoka na tiatia huruma.
Na mashabiki mlivyo kazingua. Hamna kauli za utani za uchochezi. Kauli gani ya utani? Kauli gani ya utani? Ah, mwenye kanikela. Acha habari hizo babu. Na so yeye yoyote shabiki, acheni hizo mambo. Mnatishia tishia nini? Wewe ukipewa nafasi uongoze Simba
Nisikilize, mimi ni sawa, mimi ni mshabiki. Lakini sasa yule ni amezungumzia vibaya, akasema vibaya, tuache ushabiki, kaongea vibaya. Mimi siwezi kukamatwa. Mimi nakamatwa kwa kosa gani? Sio utani, ametoa kauli yuko serious. Ile kauli GB64 ya alitoa yuko serious na ni kauli ya uchochezi. Na kama asingekamatwa na serikali ningemkamata mimi. Msituharibie mpira wetu. Hey, share unaotoa vurugu vurugu nini? Wamongoli wapo lakini wewe sikiliza jamani, unapokuwa Mmongoli tambua mipaka. Yeye anasema ana kampuni ana watu, ina maana wamsimamie mipaka yake. Anatupa kazi ya kwanza kumjadili. Tambua mipaka yako. Na nitafanya interview
mkanya bwana mdogo GB64. Wala Simba haihusiki na hili swala. Hili swala zikawa hata limefanywa na mashabiki.
Mimi sijapenda kitendo cha mashabiki kutokutambua nafasi zao. Sisi kazi yetu ni kutoa maoni, sio kutishiana. Natamani nikamwekee dhamana, lakini hili swala liko nje ya uwezo wangu. Na amekamatwa, sasa sijui atamfanya nini. Ndio hicho nachoambia guys, nimeingia live niwaambie kabisa hii hapa sio jambo zuri na tusiliunge mkono. Guys, asanteni sana, nashukuru kwa muda wenu.